Pime pressure.
Mm.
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 Eh? Wala ondoa shaka,
Mm.
kawaida tu sana hiyo.
Mume wake alifariki mwaka gani?
Naam,
Mume wake alifariki mwaka gani?
alifariki ni mwaka huu huu
Mwaka huu mwezi wa tatu.
mwezi wa tano, wa tatu, na alikuwa anasumbuliwa na maradhi mengi, alipata accident, kwa hiyo alikuwa anakwenda kufanyiwa operation ya goti,
Wa tatu.
Mm.
alafu baadaye alipata tatizo la figo. Kwa hatukujua hiyo kwamba alikuwa na, dakika ya mwisho ndio tukagundua kwamba pia ana HIV.
Mm. Ni sababu gani ilifanya mgundue kama ana HIV?
Sababu gani?
Kitu gani kilisababisha mkagundua kama ana HIV?
Kuna mtu alitudokeza wa maabara, nafikiri ni Muhimbili kama sikosei, ni ndugu.
Muhimbili.
Sasa alitudokeza hivi, unajua kwamba
Na vile vipimo vya figo pia
Mm.
tena
Alipimwa?
alivyoingizwa kwenye dialysis.
Wakati wanasafisha figo. Mm.
kwa hiyo
Alikuwa na wake wangapi? Alikuwa na wake wangapi?
alikuwa na mke mmoja ni yeye,
Mm.
isipokuwa tulihisi kwamba kuna hawara, alikuwa na hawara ambaye ndio anampatia hiyo.
Kwa nini ulihisi hivyo?
Kulikuwa na tetesi za muda kidogo, ingawa hatukuzifanyia haraka kuzifuatilia, lakini inasemekana hivyo kwamba alikuwa na mtu ambaye ndio alikuwa akidili naye, ndio huyo alikuwa alimpatia.
Mm. Mm. Mm.
Sasa mpaka kuja kushtuka na sisi dakika za mwisho mwisho, mbona hali yake kidogo hatumuelewi, kubonyezwa kidogo, tukasema hapana, tuhakikishe kumpima yeye kwanza muone.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tulipoenda kwa daktari kwenda kutolewa damu ya hiyo nani, akachekiwa hiyo, ikagundulika kumbe ni kweli alikuwa nayo, alikuwa hajaanza tiba yoyote.
Mm. Mm.
Ndio sasa ndio haraka tukamwambia basi dada aanze kwanza tiba ile, alafu na mimi niliposikia habari zako nikamjulisha, na mimi nikaja nikamchukulia dawa.
Mm. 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 Alimaliza dawa lini?
Amemaliza mwezi wa ngapi kwa?
Itakuwa kidogo
Kwa muda kidogo, tangu
nikiwa eda na
ukiwa eda, tangu mwezi wa tatu tuseme alifariki,
alifariki mwezi wa tatu tarehe 2,
ndio
nikiwa tumeshatoka sijui kwenye 40 ile, naona ni baada ya Ramadhani.
baada ya Ramadhani akaanza kutumia. Okay,
Baada ya Ramadhani
sawa sawa.
Sema dawa ulikuja kumchukulia iliisha lini?
ile dawa alinichukulia nikatumia mwezi, katikati nikawa nimepungukiwa na ule unga wa uji ule, nikapiga simu hapa tukaagizishia, nikachukua unga wa uji
Mm. Mm.
Ndio
na alafu baadaye nikaja nikaongeza
Mm.
kile cha chai na majani ya chai na ule unga mdogo mdogo wa brown,
majani ya chai.
Mm.
vikopo viwili. Sasa vile nilivichukua kwa sababu zile kopo kubwa zile za kuchemsha kunywa mara tatu, sijui labda nilivitumiaje, zilikuwa hazijaisha ndani ya ule mwezi.
Mm. Mm.
Kwa sababu vile vinaenda pamoja, ninunue vile vingine ile dozi tusikate. Kwa ni kama nikaa nimetumia zaidi ya mwezi na nusu. Kwa kama ni mwezi wa nne, ningekuwa na kalenda yangu nimesahau, nimeiacha Tanga, ndo nilinoti tangu nimeanza kutumia mpaka nilipomaliza. Nilikuwa na tiki.
Kama mwezi wa sita tuseme labda hivi ndio ulimaliza.
Kama mwezi wa sita hivi nitakuwa nilimaliza.
6, 7, 8, 9, 10.
Nikirudi kwenye message za kwanza naweza nikawa
Huu ni mwezi wa 12.
Maana miezi Ile simu labda unaweza nikuchukulia labda ile simu unaweza ukagundua.
Ni kwenye simu labda tarehe za kuanza, lakini za kumaliza sasa labda nitakadiria,
Simu. Ah,
lakini nilinoti mahali kule kwangu nyumbani.
okay.
Ah, subiri kwanza, subiri.